PDS Zanzibar TV for community change.
Wa Tume ya Ushindani Halali wa Biashara na mrajisi wa Baraza la Ushindani. Niko hapa kuwakaribisha katika presi yetu kwa ajili ya siku ya kuadhimisha siku ya kumlinda mtumiaji. Niseme siku ya kumlinda mtumiaji ni chimbuko adhimu ambalo lina lengo la kumlinda mtumiaji katika kusimamia haki zote za mtumiaji. Siku hii ya kumlinda mtumiaji ni siku ambayo inaadhimishwa duniani kote na ilianza kuadhimishwa nchini Marekani baada ya rais wa Marekani wa kipindi hicho, Bwana John F. Kennedy, wakati huo Machi 13 mwaka 1962, katika hotuba yake alitoa maadhimio hayo ya manne ya kumlinda mtumiaji, ikiwa ni adhimio la kwanza ni kuhakikisha mtumiaji anapata usalama, ana haki ya kuchagua. Tukisema haki ya kuchagua tunamaanisha labda bidhaa au huduma bila kulazimishwa. Ana haki ya kupata taarifa. Mtumiaji ana haki kupata taarifa yoyote ile ambayo atakuwa anahitaji, na ana haki ya kusikilizwa. Mtumiaji ana haki ya kusikilizwa pale ambapo atakapopeleka malalamiko yake, atakuwa na shida, basi anapokwenda kwenye taasisi za umma au kwa taasisi za binafsi, ana haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo rais huyo Kennedy alikuwa ni kiongozi wa mwanzo ambayo aliona huo umuhimu wa haki za mtumiaji. Kwa hiyo ikapangwa siku ya tarehe 15 mwaka 1983 kuwa ni siku adhimu ya kuadhimishwa kwa siku ya kumlinda mtumiaji kwa ajili ya kusimamia haki zao. Kwa nini tunaadhimisha siku ya kumlinda mtumiaji na umuhimu wake nini? Umuhimu wa kuadhimisha siku ya mtumiaji na ni mtumiaji wa bidhaa na huduma ni kushiriki umuhimu katika kuleta maendeleo ya biashara na kiuchumi kwa ujumla. Hata hivyo, watumiaji wengi hawajui haki na wajibu wao. Nafikiri hata miongoni mwetu sisi hatujui haki zetu na wajibu wetu. Kwa hiyo katika kuadhimisha siku hiyo unatoa mwamko kwa wananchi katika kujua haki na wajibu wao katika kutekeleza majukumu na matendo ambayo yatawafanya wafanyabiashara wasio waadilifu. Itatoa mwamko kwa wafanyabiashara juu ya wajibu na haki wakati wa kutoa huduma kwa wateja, na hali hii itaweza kuweza kutosheleza mahitaji wa wateja wao na kujenga imani, jambo ambalo litaongeza mzunguko pamoja na kuimarika kwa mzunguko wa fedha katika soko na kuchochea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Maadhimisho ya siku ya kumlinda mtumiaji yatasaidia kueneza elimu. Maana tunapoadhimisha na maana tutatoa elimu kwa wingi, wananchi watapata kujua haki na wajibu wao. Kwa hiyo maadhimisho haya yataongeza elimu na yataleta msisimko katika kudai stahiki na kudai risiti, kwa sababu katika elimu ambazo tutazipelekea kuzitoa, tutasema mwananchi lazima atakapokwenda kufanya manunuzi adai risiti ya kielektroniki, na ile risiti itamsaidia yeye kudai haki yake endapo pale itaonekana kama amedhulumiwa au kuna tatizo katika ile bidhaa ambayo wameinunua. Maadhimisho yatasaidia kuibua changamoto ambazo zinawakabili wafanyabiashara, jambo ambalo litasaidia serikali kufanya maamuzi sahihi ya maslahi kwa pande zote mbili. Wafanyabiashara nao wana changamoto zao. Kwa hiyo haya maadhimisho yatasisimua mwamko wa changamoto zao, watapata kujua kama kuna taasisi ambazo zinatoa huduma ya kuwasikiliza wao, ile haki yetu ya tatu ambayo inasema kumsikiliza malalamiko. Kwa hiyo wafanyabiashara nao wana changamoto zao, kwa hiyo watajua wapi pa kupeleka malalamiko yao ili wapate kupata haki zao stahiki. Kwa nini tunaadhimisha siku ya kumlinda mtumiaji? Lengo kuu la kuadhimisha siku ya kumlinda mtumiaji ni kutoa elimu kwa watumiaji wa bidhaa na huduma katika soko, kwa sababu kuna mambo mingi ambayo yanafanyika katika masoko. Kuna matangazo ya hadaa, kuna makampuni yanafanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo Tutayatoa ni matangazo ya biashara ambayo yanatolewa, ni matangazo ya biashara ambayo ni matangazo ya hadaa ambayo watumiaji wanaficha taarifa muhimu zinazouza kuuza bidhaa zisizo bora na zenye madhara kwa watumiaji na pamoja na matendo ambayo yanakiuka misingi ya ushindani halali. Kuna wafanyabiashara ambao wanaficha bidhaa makusudi kwa lengo tu labda kupandisha bei au kufanya vinginevyo. Kwa hiyo hii siku ya kumlinda mtumiaji tutatoa elimu kuona athari gani ambazo zinaweza kupelekea kuficha bidhaa au kufanya matendo mengine yoyote ya hadaa ambayo ni yote yayo ni makosa kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2018 ambao watumiaji hawajui kama hayo ni makosa. Wananchi wengi hushiriki katika kusaidia kufanya wafanyabiashara kukwepa kodi kwa kushindwa kudai stakabadhi. Wananchi wamekuwa hawana utamaduni wa kudai risiti, na unapokwenda kufanya manunuzi ukashindwa kudai risiti, basi elewa kwamba umekwepesha mfanyabiashara kulipa kodi, kwa sababu yeye hakupi risiti ambayo kodi unailipa wewe mwananchi. Ukidai tayari wewe ushalipa kodi kwa serikali, lakini unapoacha kudai ushamnufaisha mfanyabiashara ambayo wewe ile kodi tayari ushailipa. Kwa hiyo tamasha hili linatoa elimu la kutoa mwamko kwa wananchi kudai risiti, tena risiti ya kielektroniki. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wanapokwenda kufanya manunuzi wadai hizo risiti kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kauli mbiu ya siku hii ya kumlinda mtumiaji ni kujengea uwezo watumiaji katika matumizi ya nishati na nishati mbadala. Na tunatoa sisi kauli nyingine ambayo inasema dai risiti ya kielektroniki ili kulinda haki yako. Maana unapodai risiti utapata haki yako. Utapokutwa na tatizo, risiti ndio shahidi wako. Mara ya kwanza kufanya peke yetu kama tu, lakini kwa kufanya kwa pamoja itakuwa ni mara ya pili. Twende kwenye swala la risiti. Risiti ni DRA ndo wenye sheria kusimamia risiti, lakini na sisi tuna wajibu pia wa kusimamia pale ambapo mtumiaji atapatwa na tatizo, basi dai letu la kwanza sisi kabla hatujasikiliza lalamiko lake ili kuweza kumfuatilia ili apate haki yake, tunadai risiti tena ya elektroniki. Kwa hiyo kila mtu ana wajibu wa kusimamia hilo. Risiti ni muhimu tena ya kielektroniki, na tena risiti ambayo imeandikwa kwa kile ambacho amekinunua kwa thamani.
Sheria zipo ndani ya mitandao, ukiingia kwenye Google sheria utaipata, lakini pia na sisi tuna wajibu wa kutoa elimu kwa wananchi juu ya sheria, na tunafanya ndo kama haya makongamano, tunafanya maonyesho. Pale tu kwenye maonyesho tunakuwa tunatoa vipeperushi ambavyo tumekata vile vitu muhimu ambavyo tunavihisi hivi vinaweza kumsaidia mwananchi kwa mara moja, tumeviweka katika vipeperushi hivi viweze kumsaidia. Kwa hiyo nawaomba wananchi wao wana utamaduni, wakisikia kama matamasha kama haya wao wanapita ili waweze kupata hivyo vipeperushi na kupata elimu juu ya hizo sheria ambazo tunazitekeleza.
PDS Zanzibar TV for community change.